Asifiwe. Mwanadamu ana milango saba ambayo huwa inaingiza vitu ndani ya maisha yake na tena inatoa vitu ndani ya maisha yake. Bwana asifiwe. Mwanadamu ana milango mingapi? Milango saba. Mlango wa kwanza uko hapa katika akili ya mwanadamu. Akili ni mlango. Bwana asifiwe. Mlango wa pili ni macho. Macho zina uwezo wa kuingiza vitu maishani mwako na tena macho yana uwezo wa kutoa vitu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Mlango wa tatu ni mapua. Mapua huwa inaingiza vitu tena inatoa vitu ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Mlango wa nne ni mdomo. Mdomo pia ni mlango ambao una uwezo wa kuingiza vitu na kutoa vitu. Bwana asifiwe. Mlango wa tano ni masikio. Masikio inaingiza vitu tena masikio inatoa vitu ndani ya maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Na mlango wa sita ni mikono. Mikono hii ndio unaona ukichukua mkono ukimwekea mtu, hata kama ana mapepo unaona anarukaruka. Ina maana huu mkono ni milango. Bwana asifiwe. Na mlango wa saba ni miguu. Miguu ni mlango. Ndio sababu Ibrahimu alipokuwa anatembea katika ile nchi, Mungu akamwambia tembea katika mapana ya nchi. Bwana asifiwe. Kanyaga kwa miguu yako. Popote ambapo miguu yako itaweza kukanyaga, hiyo sehemu yote nimekupa. Itakuwa ni yako, itakuwa ni miliki yako, itakuwa ni urithi wako. Sasa tunaona mwanadamu ana milango saba katika mwili wake ama katika maisha yake.